So guys, welcome to Brachoadee TV. And it's been long, it's been long. Hamjasikia anything from us. And today I'm hosting an amazing lady, talented, all the way from Vihiga. She's called
Caren S Cate.
Caren S Cate, defensive midfielder, attacking midfielder from Vihiga. Mambo, uko fiti?
Poa sana, Niko best.
Eh, mbona unaongea na sauti ya chini hivyo?
Mgeni.
Kwani wageni wote huku si kwa wageni.
Mgeni ana humble.
Mgeni ana humble.
Mm.
Hujaiona huku hakunaga mgeni, huku watu hupiga tu stori zao.
Utaingia kidogo anakwambia "Ai, ngoja kidogo tunarudi."
But huku inakuanga open area.
Thank you.
Mm. Welcome.
Thank you.
Hii ni show inakuanga tu ya madem, ladies mostly, not ladies as well, but focus yangu inakuanga into ladies sports and I'm creating awareness of you ladies because watu wengi hata hawajuangi kitu.
Ladies wanakuwa wamekanyagiwa underwater sana. Eh.
But saa mimi sitaki kuwakanyagia, nimewaleta into the cameras and we want to know you guys, you ladies, sorry, where you've been playing, the journey, where it started, and so much, ndio?
Mm.
So hebu tuambie, who is Kate?
Kate basically ni a footballer. So like football has been for me, imekuwa tu for me because my dad amecheza ball. So I think ndio maana nili inherit that thing ya ball. So my first time nikicheza mpira I was like 5 years. Hiyo ilikuwa time yenye mzae anaenda kupiga ligi yake, then ile design ya nataka niende na daddy. So nikienda na yeye hivyo kucheza cheza hivyo hivyo ndio wakanisign in kwa academy in Uganda. Inaitwa Gadford Girls Academy.
In Uganda.
Yeah. So hapo ndo nikaanza kucheza ball. Nilicheza hiyo academy until dad akashift job from Uganda to Kenya. So tuka move in huku Kenya. So from there tumekuwa Eldoret. Eldoret nimeengage kwa football until nikaenda at least naweza sema amateur football league. Nilijoin Solasa. So Solasa nimecheza like 3 years. Yeah, Solasa nimecheza 3 years after me, ilikuwa even before nimalize high school, I was still in high school nikijoin Solasa. So nikacheza hiyo time yote, then after the three seasons nikiwa Solasa, it's when tukapata ile at least exposure, me and my friends, tukajoin Vihiga Queens. In Vihiga Queens my first year, sijui nitasema ni luck ama ni aje, we won the trophy, tulikuwa machampe, tukapata ile privilege ya kurepresent Kenya in the CECAFA. Second season haijakuwa vile mbaya, pia tuwezi sema imekuwa best kwa sababu ilikuwa one or two things yenye ilitulead sisi hatukumanage kupata hiyo trophy. Same as the third year, bado pia hatujamanage. Our sisters Police Bullets ndio wameclinch the title in two consecutive seasons. So that's football for me. Still hoping for more kwa sababu the journey is not over, ndio tunaianza.
Still hoping for Oh, nice, nice. So basically, that's your journey. That's how you started football, and that's the end of it.
Like tukiwa LD nikicheza bola hapo hivyo, sikuwa nime join ile shule yenye utasema inaweza kukusaidia sana kiball, because ilikuwa nikitoka shule then evening naenda kwa field pale Right Line. Hapo hivyo tunaenda training, Hivyo hivyo kidogo kidogo, then high school yangu pia nikafaulu under Coach Lucas. Aliniona hapo LD, kulikuwa na tournament fulani hapo hivyo, so tulikuwa tunacheza, yeye akanispot, tukaenda home, akaongea na wazazi, then wazazi wangu juu enyewe at that moment pia unakubali juu itakuwa like a relief. Huwezi sema ati you are well off and utalipa fee all the 4 years ya high school ama nini, but we thank God. So hapo hivyo ndo nikajoin Nangili, Moi Girls Nangili under Coach Lucas. So Moi Girls Nangili tulicheza my first year huko hivyo, tulitokea counties. Bishop Njenga ndo alitutoa counties. Second year tukamanage hadi regionals. Yeah. Then the third year tulifika nationals na under 16 hadi tukakuwa champions, of which tulibeat Wiyeta. Ndio.
Wiyeta Girls.
Yeah, Wiyeta. Ndio tukaenda like kurepresent under 16 Kenya. Hizo games zilikuwa zinachezewa Nakuru. So we played our best, but tulifikia quarters. Yeah. So tulitolewa quarters.
Karudi back to school.
Tukarudi shule. So my fourth year sikumanage kucheza football.
Why?
My dad alipass away.
Sorry, sorry for that.
Then kutokana na hiyo issue I had to go back home. So ile like tumerudi home, najua kuna wale relatives wenye wanataka kuchukua everything that you used to have. So wakakuwa ile design ya ati, "Ai, msichana kucheza mpira, ah, hiyo haifai." Like, we wachia mpira wanaume. So they were against me playing football, not knowing that hiyo football ndio inanilipia fee, ninasoma.
Football, yeah.
So like I was held back kwa form 4, ni held back like the whole of second term sikuattend shule juu ya hiyo issues hivyo hivyo. So ikabidi nimetulia tu home. Kutulia tulia home, then hiyo ndio the period nikaenda kujoin Solasa. Yeah. So Solasa nikawachezea the first season, tulikuwa Div 1. Tukacheza Div 1, tukacheza, hatukumanage kupanda. That was the season yenye Nakuru City ilipanda Premier. So si bado tukakuwa tuko held kwa Div 1. The second year ikakuwa tena tunacheza bado hiyo the same Division 1. Still hatukumanage kupanda. That's the time pia Sepo Yugis. Oh, first year kwanza ilikuwa Sepo Yugis, then the second year nikicheza ikakuwa Nakuru City, then the third year ikakuwa Bunyore. So ilikuwa yani basically hard luck kwa hiyo three seasons, but hard luck with the experience. So vile nilikuwa held back hiyo second term yote sikuenda shule, I started playing for Solasa. So tukiwa pale Langas, hapo grau ilikuwa inaitwa Rorie. So tukakuwa pale tona fulani, then there's this teacher alikuwa anaitwa Amuti Willis. Akaniambia ati, "Hey, wewe ni mchezaji mzuri, kuja tuende fanya nini, ucheze shule yenye mimi nafunza." So ndio mi nikaenda jioni nikiongea na mama na my sister, at least tuone the easy way out. Juu then ukimiss kama a whole second term ya form 4, hii ina means utarudi nyuma. So vile niliongea na my parent na my sis, akakubali. So hiyo shule ilikuwa huko Homa Bay, St. Alfred Alara. Yeah. So mi nikaenda huko, then nikaulizwa, "Are you comfortable kumaliza form 4 yet hujasoma hii term ama utakuwa aje?" So I was like, kuliko niende niteseke juu teo itafika third term, uko black tu. Mi nikakubali ni rewind form 3. So that year nikajoin hiyo third term hivyo.
Nikaenda shule, nikarudia form 3. Form 3 tukakuwa ile preparations za kucheza ball hivyo hivyo. Then boom, corona ikaingia. No football. So ikabidi ni class tu. So yeah, sikufaulu kurepay yule mwalimu juu alinichukua as an asset nimchezee, but corona ikaingia pia, years zinasonga.
Yeah, sure.
Yeah. So I had to do my form 4 bila kuchezea shule even a single game, but kwa tournament tulicheza.
A single game.
In fact, my big game was against Kobala.
Kobala.
Yeah.
That one is in Homa Bay.
Yeah, Homa Bay. So like, mwalimu alituprepare sana, akatuambia, "This is my best squad na nataka nifanye nini?
Mshinde.
Nijaribu nione if corona haingekuja, then we had this chance, maybe tungefika wapi." So hivyo ndio tukaenda friendly kwa shule yao. Hey, it was really a tough match.
Kobala knows football.
Wanajua ball. Na by that time ndio ulikuwa unapata zile jina unasikianga huku nje, unaogopa.
Majina gani hizo time sasa? Kama unaweza kumbuka.
Hey, Kulikuwa na dem alikuwa anaitwa Molly Mida. Coach alikuwa tu ananiambia shule, "Kate, ukienda tu unishikie Molly, nitaridhika."
Ama ni huyu Molly wa Kayole?
Ah, si huyo Molly. Ule alikuwa somehow huge hivi na mtall kiasi. Alikuwa ananiambia tu, "We tukienda pale, we shughuli yako ni Molly. Asicheze na we usicheze. Hiyo nitaridhika." So like ninaenda kwa ile grao.
Kama destroyer.
Umepatiwa task. Kocha amekuaminia uko first 11 na we ni mgeni kwa shule. Then your first match umepewa armband.
Hey, captain.
Hey, responsibility pale bana.
Ni kubwa.
Ai, kapelo kidogo umark yule mwenye wanasema ni ball player wao. Hey, ni hard task. So hivyo hivyo nikajaribu, nikachukulia the task at hand, nikaikubali. So first half tukaenda 0-0. So tukiwa hivyo half time, unajua huko hivyo ile madesign ati lazima tu tukunywe maji yetu hivyo hivyo. So maji yetu iliisha. Kocha amekataa, hamwezi kunywa maji ingine. So tulikuwa forced kwenda mpaka kwa kitchen ya hiyo Kobala. Tukaenda huko kuomba maji. So on my way coming back, nikameet yule games teacher, akaanza kuniconvince ati, "Nimekuona wewe ni mchezaji mzuri, nataka ufanye nini? Ukuje unichezee. Mi nitakufanyia kila kitu." So I was like, promises ziko mingi. Yet mi ni mgeni tena huku hivi, siwezi ingilia hivi. Nikamwambia aje, enda uongee tu na mode wetu, akikubali iko sawa.
Kubali.
Akaniambia, "Hapana, unajua wewe ukisema tu na then mi nitafanya kila kitu.
Ni hivyo.
Ati hapa hata nitakuwa nakupea punch kwa wiki."
Hiyo punch shule ni mingi.
Bana, hiyo time punch. Punch ikikurana whole week, we ni bombe.
Uko vizuri.
Ai, we ndio unaitwa mheshimiwa sponsor.
Mandazi umebuyia watu ya 10 10 hadi eh.
Hey, kwanza zilikuwa 5. Sasa imagine 20 ukipata mafans watatu, hiyo ni 60 umespend. Hauoni kama ni kitu. Saa hizo, tea break, hakuna kusip chai. Hiyo time mna whistle, wengine wana whistle, wewe uko tu safe.
Uko tu sawa.
Ai, nikamwambia bana, ni good umeni approach, but pia at least uende the right protocol. Enda tu uongee na mwalimu wetu, yeye ndiye ako na hiyo right. Akaniambia iko sawa. So tulirudi second half. Second half tukicheza tukicheza, kuna tackle nilimake kwa Molly. Sikujua like itakuwa na that impact.
Kwake.
So si mi nilifika nikijua ile uko pale nje. Kocha anakwambia, "Kate, fika, fika, kwani unafanya nini? Ama umesahau ball?" Hey, una imagine uko na armband alafu anakwambia umesahau ball. Sasa nikajituma. So kulikuwa na ball alipigiwa through pass from defense. Mi nikaenda nikamtackle. Vile nilimtackle tu hivi akalala chini.
Kumbe imekuwa mbaya.
Yeye ni kama alilegeza on her side juu ankle yake kuna vile ilistuka, akatoka nje. Eh, So hapo hivyo ndo nikasema at least tumetoa huyu msee, tumebaki sasa ni tukacheze. Tukacheza, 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 game ikikuwa almost kuisha hivi, bana, defense yetu ikachoka tu.
Defense line ikachoka.
Ikachoka tu.
Kama bado game ni nil.
Waka give up. Nil nil. Na tumewa manage mpaka hao wenyewe hawaamini. Game iko nil nil, so iko like heri tutoke draw lakini wasitufunge.
Wasitufunge.
So tuko kwa ile pressure, wache tutoke draw. So ball fulani ikabebwa tu, msee fulani tu wa Kobala alileta kama cross hivi. So wale defense wetu, ile hali ya kuchanganyikiwa hivi, ball ikapita, ikawapita wote, na pia kipa alikuwa ametoka.
Bao.
Bao.
Imefungwa.
Tukafungwa. Ah, frustration zikaingia. Sawa tu, hakuna kucheza ball pale hivi.
Zikaanza.
Sasa ni tuwakanyage, tuwakanyage wasitufunge ingine, game iishe haraka.
Iende hiyo.
Hai, but coach akatuambia hapana, nyi mnajua ball, chezeni. So from like ilikuwa 83rd minute of the game, yeah. Coach akatuambia aje, ah, nyi mnajua ball, si ndio? Eh, tukacheze. Eh, from that time tulicheza, tuliwanyima ball. At least nikasema we, leo nimeingia kwa platform ya kucheza na timu kubwa na nimemanage 90 minutes only being scored once.
Hiyo ni genius.
Hiyo ni better. So there tukarudi shule. Kurudi shule pia ikakuwa na ile maissue za corona hivyo, so tukakuwa tuko limited, like hamfai kwenda kupatana hivyo eh.
Zoezi.
So ikabaki tu ni kukula vitabu, kurudi kulala hivyo tu.
Kukula.
So nikamaliza my form 4 huko hivyo, then nikitoka huko nikarudi back to Solasa. So Solasa ndio nikacheza up to that year 22 2022.
2022.
Yeah. So 2022 vile Bunyore walitubeat wakapanda Premier. Then under my coach Mathias Godfrey akakuwa like Coach Boni of Vihiga Queens alimuongelesha akamwambia yeye anatafuta players. So from there ikawa ni Fen, Dayo na mimi.
Fen Omari.
Yeah, Fen Omari,
Hey, Fen ataona hii atabambika sana.
Diana Cherono, top striker.
Diana Cherono. Diana sahi ako Trinity.
Ah ah, ako still Vihiga.
Oh, hey, sawa.
Yeah, but hoping for the best. Yeah. Ikakuwa ni Fen Omari, Diana Cherono na mimi. Tuko na at least that opportunity, twende tuoneshe Vihiga what we can do. By then,
So mlikuwa na Fen the same school?
No, not the same school, like Solasa.
Oh, okay.
Juu Fen alikam LD under schooling, same as Dayo, alafu wote wawili ika happen wako Eldoret Poly. So Eldoret Poly na Grau kwenye si tulikuwa tunacheza Ni karibu.
Ni karibu.
So si ndio walitujoin hapo hivyo. Yeah. So na by then tukienda Vihiga ilikuwa tournament ya Chris Onguso. Yeah. So by then tukacheza huko hivyo, ndio at least coach akatuonea from there, ndio akatuambia kama Eh, so first week ya training, hey, bana, unapatana na majina Felistas Kadari, Phoebe, Diana Tembesi.
Mnaweza enda Vihiga. Intense. Ah, kina Phoebe. Hey.
Hey, unasema wa hawa watu nilikuwa nawaona, leo niko na hiyo opportunity ya kuwa nao.
Ni ya kucheza nao. Aha.
Inez,
Inez Mango.
Yeah, Maureen Ater, Vivian Nasaka, Mam J.
Hey. Hey.
Hey, unasema wa hapa naye siwezi jiangusha.
Lazima ni grab hiyo opportunity.
Yeah, ile tu kuzoeana na watu, kuongea ongea, tukaingia system ya Queens. Yeah, under Coach Boni. Naweza sema he's one of the best coaches mi nimekuwa under him.
Boni.
Yeah. At least ni mse understanding. Ni yule coach ukimwambia, "Hey, kochare bana, leo niko chini," haya atakuokolea. Juu ni a father. So like wewe kama demu ukimapproach na such issue, yeye atakuwa like, "Yeah, why not?" So mi nashukuru sana Coach Boni. Yeah.
Oh, nice, nice.
Nice.